Shambani mwa Boniface Mutuku, eneo la Makuyu, kaunti ya Machakos, anaelezea kilimo cha mmea wa nyanya au tomato. Mutuku anaeleza kilimo cha nyanya huanza pale dukani kwa kununua mbegu, baadaye unaiangua kuwa miche kwa muda wa mwezi mmoja hivi.
Kupanda nyanya ni kuanza kununua mbegu. Ukinunua mbegu, unakuja unatengeneza ile mahali unaweza weka hiyo mbegu yako. Maana hiyo ukianza hiyo, kwanza unakuanga na shida ya midudu kwa mchanga. Lazima utafute dawa ya kunyenyeshea hapo mahali unaweka mbegu yako. Ukianza kupanda, ukiweka kwa mchanga, sasa ni unaanza kunyenyeshea maji mpaka mahali unaweza fikia unapanda.
Baada ya miche kukua, unaipanda katika sehemu ya shamba lako ulilotayarisha vyema kwa kutia mbolea na kulea mmea huu kwa muda wa miezi 2 unusu, japo muda huu hutegemea na aina ya mbegu uloipanda.
Ukianza ukiweka kwa hiyo shimo, unaanza kuweka kwa bolea kidogo tu, sababu ukatoke na nguvu ukianza kulima. Sababu unaweka hapo, anakuja stage ya mandawa, kwanza mandawa. Hiyo tuseme miezi 2 na nusu, inategemea ni mbegu una mingani unapanda.
Mmea huu hupatwa na magonjwa na pia unapofikia wakati wa mavuno unaweza kuvuna kwa zaidi ya miezi 2, japo hutegemea pia na aina ya mbegu uloipanda.
Inategemea ni mbegu una mingani unapanda. Ingine zinako na miezi 2 na nusu, ingine miezi 3, miezi 3 na nusu. Inategemea kama ni hybrid ama hii ya kawaida tu.
Kwake kupata soko sio tatizo, kwani wengine wa wanunuzi hufika shambani kununua zao hili. Pia ana wateja katika soko kuu la Marikiti mjini Machakos.
Soko yetu ni hapa Machakos, si mbali.
Kwake hii ni kazi, kwani hupata mavuno mengi ambayo baada ya kuuza yanamwezesha kujikimu pamoja na familia yake.
Nilima leti kutoka leti 4 hivi hii doko. Kulima wa nyanya nanisaidia kwa sababu niko na family na hii family yangu wanakaa vizuri.
Akili kichwani. Quinton Musyoka, Undugu TV.